Kila niendapo naikuta.
Naishangaa CCM kila niendapo naikuta.
Kule Miswechini
Naikuta, naikuta, naikuta,
pale Misweduka Kibaoni
naikuta,
naikuta hadi Mkoleni
naikuta,
naikuta pale Mboa shule
naikuta,
naikuta kule Kani
naikuta, naikuta.
Ya Mbwawa SLP 3112, halmashauri ya mji, halmashauri ya manispaa Kibaha, tarehe 1 mwezi wa 6 2025. Ndugu Mheshimiwa Diwani, leo ni siku ya baraza la UVCCM la kupongeza kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi diwani, ndugu diwani, sisi ni vijana wa kata ya Mbwawa ambao tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mheshimiwa Diwani, vijana tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi bila ya wasiwasi yoyote na tupo pamoja na wewe. Ndugu Mheshimiwa Diwani, vijana tunaomba mradi wa pikipiki mabano bodaboda ili utuendeleze katika kata yetu ya Mbwawa ili jumuiya isonge mbele kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mheshimiwa Diwani, tunatoa shukrani za dhati kwako na tunaamini ombi letu utalifanyia kazi. Naomba
Siasa na uchumi. CCM oye! Siasa,
uchumi.
Tunahitaji siasa na uchumi. Jumuiya yetu ikue kiuchumi na viongozi wetu wakuwe. CCM oye! Kwa Mheshimiwa Diwani, ili hata wakizungumza vijana wenzangu hapa, naomba tupokee. Najua wewe ni mtaalamu sana na una wadau wengi sana. Kama utakosa mpya hata used tuletee. CCM oye! CCM oye! Mimi nawaunga mkono kwenye hili kwa sababu moja agenda yetu, katibu anafahamu mengi sana, na kwa wakati mwingine atarudi tena hapa kwa jambo lingine.
Tumependa bure.
Nimependa? Piga makofi mengi sana mheshimiwa. Mipango yetu ni kuhakikisha kila kata inakuwa na chanzo cha mapato cha umoja wa vijana CCM oye. Lakini kila tawi tuwe na mradi wa umoja wa vijana CCM oye. Tulikuja hapa tulisema kwenye sera yetu moja, kila tawi liandike taarifa ya mradi ambao wanakusudia, kila kata muandike mradi ambao mnakusudia. Kata yenu ambao waliwasilisha CCM oye. Na leo amezungumza kwa mara ya pili tena. Kwa hiyo kama mheshimiwa diwani, pikipiki hizo zitapatikana 1,500,000, 1,600,000, mpya nzuri kabisa, wala shida. Ukinunua mpya milioni 3,500,000 unapata tatu used CCM oye. Lakini una uwezo wa kuwasaidia hawa pikipiki tatu used nzuri na zenye ubora, ikawa sehemu ya chanzo cha mapato CCM oye. Kwa hiyo nikuombe mheshimiwa diwani, inawezekana ni kweli unakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi, kama utabahatika basi jambo la kheri, lakini kutuambia basi jambo likipita sawa pia sawa, lakini nikuombe uanze nao watu CCM oye. Lakini mwanzo mzuri mimi niwashauri tufungue akaunti ya umoja wa vijana kata ya Mbwawa. Sawa mwenyekiti? Tufungue akaunti yetu ya umoja wa vijana. Ikiwezekana mheshimiwa diwani ana milioni na nusu, basi atuwekee kwanza ile nusu yetu. Wakati mwingine aitafuta pate nusu nyingine amalizie, tutoe tukanunue pikipiki yetu. CCM oye! CCM safi! Vijana oye! Viva vijana viva!
Na mimi na kitu nataka niwaambie, lakini mmeniwahi. Nyinyi mmezungumzia habari ya pikipiki, lakini na mimi nilikuwa na kitu changu mwenyewe. Oh. Mimi nilikuwa na mpango namna gani mnavyoteseka kwenye mikutano, mara viti mara nini, nilikuwa nafikiri niwatafutie mtaji wa viti kama 50 ama 100. Sasa mmekuja na kitu kinaitwa bodaboda. Sasa nini wenyewe mtadecide kipi ambacho kitawaingizia faida kwa haraka na kwa uendelevu zaidi. Kama ni viti, mimi kabla sijamaliza muda wangu nitawapeni viti 50. Alisema hapo mwenyekiti, naweza nikatoa hata nusu nusu. Sasa kama mko tayari, hiyo nusu hiyo hela ya viti 50 nitaiwekeza ili muendelee kutafuta hiyo. Mtakaa mtadecide mwenyekiti Na kamati yako ya utekelezaji na baraza lako, aidha viti aidha pikipiki. Nimelipokea Mheshimiwa mgeni rasmi kwa watoto hawa, na ilikuwa mimi kiu yangu kuwasaidia angalau wapate viti hata 50, wakodishe kodishe wapate hela ya hapa na pale. Kiukweli mnahangaika watoto, mnanisumbua, sio mnanisumbua, ni haki yenu kumwambia kama mama, na nawaonea huruma sana mnavyoteseka, kwa sababu nia yenu ni njema watoto wangu. Sasa kwa sababu mna nia njema, nimepokea ombi lenu, lakini mtachagua viti ama pikipiki. CCM oye! Viva vijana viva! Viva vijana viva! Lakini la mwisho, mmenipa pongezi. Kazi hii sikuifanya peke yangu. Hii kazi mlinituma, lakini nilifanya, lakini kwa msaada wenu. Peke yangu nisingeweza. Nilikaa na mabosi wangu, kamati ya siasa, pale nilipokuwa nahitaji kufanya jambo walikuwa wakinishauri, lakini mlikuwa mkiitwa vijana mnaitika, mnakuja.